إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم أيها المؤمنون بعد نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maamrisho ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wiki jana tulizungumzia nafasi ya umma huu na bora ya umma huu katika kadhia ya kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Tukazisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na tukazungumzia ahadithi mbalimbali zinazoonyesha nafasi na umuhimu wa ibada hii ya kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Ama leo, ndugu katika imani, tuzungumzie amman qata'a hadhihi shaira. Baada ya kuelewa na kujua umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kisha akatokea mmoja wetu akaona kwamba kadhia hii haimuhusu, akaona kwamba nafasi hii siyo ya kwake, hawezi kumwamrisha mtu mema wala kumkataza mabaya. Mimma yubayinu ahmiyati biqiyami hadhihi shaira ayuha almu'minun, inayotubainishia nafasi na uwajibu na umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hadithun rawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyoipokea Imam Bukhari kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Anasimulia An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupigia mfano, anasema mathalul qaimu ala hududillah walmuddahinu fiha. Anasema sallallahu alayhi wasallam, mfano wa mtu ambaye alqaimu ala hududillahi, mwenye kutii maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuamrisha mema, mwenye kukataza mabaya. Walmuddahinu fiha, na yule ambaye mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuacha amri za Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuacha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, haamrishi mema, hakatazi mabaya. Anasema sallallahu alayhi wasallam, kamathali alqaumi istahmu ala safinatin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupigia mfano ni watu wa aina mbili ambao wamepanda meli moja. Wa kwanza wako tabaka la chini, wengine wapo tabaka la juu, wanatembea katika bahari na maji ya kunywa yapo juu. Hawa wa chini wakitaka kunywa maji lazima waende juu, wanakwenda kwa muda wao. Kila mmoja anaposikia kiu anapanda juu na kuomba maji. Mwisho inaonekana kwamba ni karaha, mwisho inaonekana kwamba ni izaaji, kwamba ni kudistabu watu na kuwasumbua watu, kwa sababu kila mmoja akitaka maji lazima apande juu. Hawa ni watu wawili tofauti, almuttahinu fiha, yule mwenye maasi Na yule ambaye ni mwema. Mmoja yupo juu, mwingine yupo chini. Hawa wa chini ikafikia wakati na wao wamechoka kupanda juu. Tunapotaka maji lazima twende juu, na tunakwenda juu, na hawa nao wanakuwa ni wazito kutuhudumia. Kwa nini tusitoboe hapa chini? Maji tunayaona hapa baharini, tusitoboe chini ili tupate maji, tuachane na hawa wa juu. Anasema sallallahu alayhi wasallam, fa in akhadhu ala aidinihim famanauhum, wale wa juu wakiona kwamba kuwahudumia wa chini ni jambo ambalo kwao ni karaha, na wakawaacha wale wa chini wafanye wanachokitaka kukifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa in tarakuhum, ikiwa wakawaacha watoboe meli hile, ghariqu jami'ahum, wote wataangamia. Lakini wakiwazuia na wakaendelea kuwahudumia kwa kuwapatia maji ya kunywa wanaoyahitaji kutoka kwao, najau, wamefaulu. Anasema sallallahu alayhi wasallam, mfano huu ndiyo mfano wa mtu kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Akada Allahu fi kitabihi ayuha almu'minun, ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha na amesisitiza katika Qur'an, la farqa baina man bashara ma'siyata Allahi wa baina man sakata, hawana tofauti watu wawili wenye kuona maasi, mmoja anafanya maasi, mwingine anamuona kisha akaamua kunyamaza. Ana uwezo wa kumwamrisha mema, ana uwezo wa kumkataza, lakini akaamua kunyamaza. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wote wawili wanayo daraja moja ya maasi. Haya yanathibitishwa ndugu katika imani pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotuelezea katika Suratul Hujurat, wale mabedui walipokuja katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika nyakati ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakumkuta msikitini, yupo nyumbani kwake, nyumbani kwa Mama Aisha, na nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimeambatana na msikiti wa Madina sallallahu alayhi wasallam. Wale mabedui wamekuja, ni kundi la waumini. Walipokuta Mtume sallallahu alayhi wasallam msikitini hayupo, huyu sahaba huyu Akra ibn Habis radhiyallahu anhu alikwenda mpaka katika mlango wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaanza kumuita ya Nabii Allah, ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Rasulullah ukhruj ilaina, ewe Mtume toka, tumekuja kwa ajili yako. Anamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amepumzika nyumbani kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumjibu sahaba huyu, na wenzake waliokuwa nao anapiga kelele katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakumzuia, hawakumkataza kwa kitendo kile. Allah subhanahu wa ta'ala alipokemea tabia hii, aliwaunganisha wale wote pamoja na yeye, ingawa yeye ndiye aliyefanya makosa, ingawa yeye ndiye aliyefanya utovu wa nidhamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kule kunyamaza kwa wenzake wakimuona, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaunganisha yeye na wao. Allah akasema ndani ya Qur'ani, innal ladhina yunadunaka min wara'i lhujurati aktharuhum la yaqilun. Aliyekwenda kugonga mlango na kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibn Habis, lakini Allah alipokemea tabia hii aliwaunganisha wale wote waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yunadunaka min wara'i lhujurat, hakika wale wanaokuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yako, tena kwa kupiga kelele, aktharuhum, wote hao waliokuwepo wakanyamaza, hawakumkataza mwenzao. Aktharuhum la yaqilun, hawana akili watu hao, hawana busara wa kuona kwamba jambo hili ni baya, wa kuona kwamba kitendo hichi sio kizuri wala hakifai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunyamaza kwao ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaunganisha wao wote. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza masahaba tabia nzuri, Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Hawa watu waliokuja, hata kama wana mapenzi mazuri kwako wewe Muhammad, lakini wangesubiri mpaka pale ukatoka kwa ajili yao, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha kwamba sio tabia nzuri, wallahu ghafurur rahim. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amefungua mlango wa msamaha, ni mwingi wa kusamehe na kuwataka hawa tabia hizi za kunyamazia mema, za kunyamazia mambo mabaya, watu wayaache na kuamrishana mema, na wale ambao wenye kufanya haya tuweze kuwakataza katika imani. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'na bima fihi min ayatin wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha almu'minun, ndugu katika imani, huyu Habis ibn Akra pamoja na kupiga kelele katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na vurugu ambazo alizozifanya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hamuitikii, akamwambia, ya Rasulullahi, inna hamdi zainun wa inna dhammi shainun. Ewe Muhammad, mtume wa Allah, hakika mimi ni kiongozi wa watu wangu nilipotoka. Hamdi zainun, ninapokusifia na ninapokutaja kwa sifa njema, basi unayo fungu katika wema huo. Wa inna dhammi shainun, na nikukusema kwa ubaya, basi ubaya huo utakufikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, zaka Allahu azza wa jalla, hizo sifa mbili ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Man madahahu Allahu fahuwa mamduhun haqqan, mwenye kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala basi sifa zake ni za kweli. Waman dhammahu Allahu fahuwa madhmumun haqqan, na mwenye kusemwa kwa ubaya na Allah subhanahu wa ta'ala basi ubaya wake ni wa ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia huyu Aqra ibn al-Habis na kuonyesha kwamba tabia za watu kujikweza, tabia za watu kujiona kwamba wanachokisema ndiyo sahihi ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alisimama katika membari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na akawasomea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu aliwasomea aya hii masahaba ridwanullahi alayhim, enyi mlioamini, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alaykum anfusakum, juu yenu kuzichunga nafsi zenu, juu yenu kuishi kwa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu yenu kuamrisha mema, juu yenu kukataza mabaya. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hayupo wa kuwadhuru, hayupo wa kuwaleteeni mabalaa, hayupo wa kukufanyeni chochote kile. Idha ihtadaytum, kwa sharti tu mtapoongoka, mtapokuwa ni waumini wa kweli. Aba Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akawaambia masahaba ridwanullahi alayhim, ayuha nnas, enyi watu, innakum taqrauna hadhihi alaya, hakika nyinyi mnaisoma aya hii usiku na mchana, wa innakum tad'unaha ala ghairi mawdhi'iha, mnaitafsiri na kuiweka mahala ambapo sio penyewe. Wa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna nnasa, hakika watu, idha ra'u almunkara, pindi wanapoona maovu yanafanyika mbele yao, pindi wanapoona machafu yanafanyika mbele yao, wala yughayirunahu, na wala hawabadilishi uovu huo, na wala hawazuii uovu huo, hawakatazi ubaya huo. Anasema sallallahu alayhi wasallam, yushiku Allahu azza wa jal, nachelea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo chenu cha kutokuugeuza uovu, kwa kutokuamrisha mema, kwa kutokukataza mabaya, ayyaummakum biiqabihi, kupatwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, kadhia hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ni wajibu wetu mimi na wewe Muislamu, wajibu wetu mimi na wewe kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndugu katika imani, Allah tujalie min alladhina amirina bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana inna na'udhu bika min albaras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam birahmatika ya arhamar rahimin ya rahman ad-dunya wa rahim al-akhirah irhamna fa innaka khairur rahimin waghfir lana fa innaka khairul ghafirin warzuqna fa innaka khairur raziqin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.